BMG pamoja daima.
Mara ya kwanza kabisa nilipokuja mlisema hamjawahi kuona kiongozi wa kitaifa tangu kisiwa hiki kiasisiwe, na mlisema ni kabla ya uhuru. Nikawaambia nitakuwa nawaletea mmoja mmoja. Mara ya mwisho nakumbuka nilimleta katibu mkuu. Sasa amebaki mmoja tu kuwaletea. Tuombe uzima, tukiweza pia tutamleta mkuru wa kaya. CCM oye!
Wanairugwa, mimi niko mbele yenu leo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mara ya mwisho tulipokuja tuliishia pale Bwisa na ukasema tuna visiwa 38. Leo nimepata bahati ya kuja Irugwa na Ghana, na mimi nataka niahidi Wanairugwa, leo nimefika. Haya mambo yetu tuliojia hapa, kama akienda vizuri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwezi wa 10, baada ya taratibu zote ya matokeo, watu kuapishwa apishwa, Mwenyezi Mungu akijalia, Irugwa hapa ndio itakuwa kituo changu cha kwanza kuja kushukuru. Hiyo ni ahadi yangu. Nimeona Watanzania wenzangu mko hapa, naendesha maisha yenu. Kweli Tanzania ni kubwa mno. Ndugu Wanairugwa, wazee wangu, mama zangu na vijana wote, serikali yenu inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ambayo sasa tuko madarakani tumeweza miaka 5, na kwa utamaduni wa Chama cha Mapinduzi unakuwa na miaka 5 mingine, lakini lazima tupitie hatua hii ili tuweze kwenda na tuweze kuendelea na kazi za kuleta maendeleo kwenye maeneo yetu. Mimi leo nakuja nafungua njia ya viongozi wa serikali wengine pia kuja, lakini ujio wa leo nimekuja na jambo moja la kuja kuomba kura za rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ili aweze kuendelea. Tanzania hii kwa ukubwa wake na mikoa yetu tulionayo na wilaya hii ya Ukerewe na idadi ya visiwa vyote, nikiri kwamba nilikuwa sijaweza kufika Irugwa, lakini visiwa vingine hata vya kule Buchosa tumeweza kufika. Lakini kwa kuwa bado kipindi ilikuwa ni miaka 10, lakini lazima tufike katikati hapa kuja kuomba ridhaa tuendelee. Takapokuja mwezi wa 10 mwishoni au wa 11 mwanzoni, baada ya taratibu zile muhimu kukamilika, na kama nilivyosema, hapo itakuwa kituo changu cha kwanza, na hasa kwa ajili ya kuja kuwashukuru, lakini pia kuja kuendelea kuona miradi iliyopo ya serikali. Wana Irugwa, niwahakikishie serikali yenu bado itaendelea kuwatumikia. Serikali yenu bado itaendelea kupokea changamoto zenu kupitia wawakilishi ambao leo hii pia nao tunao hapa, na nakuja kuombea ridhaa zenu ili tuendelee nao. Haya walioyapanga kuyafanya yaweze kuendelea. Maeneo yetu haya ziko changamoto nyingi, lakini serikali yetu imejitahidi kufanya kazi kubwa ambazo zinakwenda moja kwa moja kwa jamii. Wanairugwa ni miongoni mwa Watanzania ambao tayari tumeendelea kukutana nanyi, lakini kupitia wawakilishi wetu na kuwahudumia ninyi kupitia wawakilishi wetu. Na sasa nataka tuongeze spidi zaidi katika kipindi cha miaka 5 kingine. Wanairugwa, nataka nieleze tu kwamba Tunatambua changamoto zilizopo, lakini zinaendelea kuratibiwa, na tunaporatibu huku tunawaleta viongozi wa serikali ambao wanawakilisha viongozi wakuu ambao wakati wote tumekuwa tukifanya kazi za kitaifa. Tunaye mkuu wa wilaya, katibu tawala wa wilaya, tunaye pia mkurugenzi na timu ya wakuu wa idara iliyoko pale kwa niaba ya serikali ili iendelee kuhudumia na kuwatumikia Watanzania maeneo yote. Sasa leo tunapozungumza katika kipindi hiki, hiki ni kipindi cha uchaguzi cha kuomba ridhaa kwa wananchi kuchagua na kuiunda serikali ili iweze kuendelea. Chama chenu cha Mapinduzi tayari kina orodha viongozi ambao sasa tunawapeleka mbele za wananchi. Kwanza tukieleza kazi tulizozifanya, lakini mbili, nini tutafanya katika kipindi kijacho. Hiyo itakuwa ni mtiririko ule ule wa kuendelea kuwatumikia Watanzania. Ndugu wananchi wote, mnaweza kuwa wana CCM mko hapa, wa vyama vingine mko hapa. Mimi nimekuja kwa ajili yenu wote bila kujali vyama vyenu, kuja kuomba kura ya Dr. John Pombe Magufuli, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Daktari Magufuli amekuwa rais miaka 5. Kazi alizozifanya nchi hii tunazifahamu. Wengine wameona kupitia television, lakini wengine wamesikia kupitia redio, lakini wale wamepata nafasi ya kutembea huko na kuona, mmejionea wenyewe. Kiongozi wetu kazi nyingi alizozifanya kwa kweli zimeendelea kwenda kuakisi mahitaji ya Watanzania huko waliko, maeneo yote, toka kaskazini mpaka kusini, mashariki mpaka magharibi. Sasa leo unapokuja kumwombea kura, tukijua kwamba amejipanga vizuri sana katika kipindi kijacho cha kuendelea kuwatumikia Watanzania ili malengo yaliyowekwa na Chama cha Mapinduzi yaweze kufikiwa. Yako ambayo tumeyafanya, yako ambayo yanaendelea, lakini bado mengine yapo. Hata hapa nikiuliza yako mengi tu. Ndio hayo ambayo nakuja kuwaombea pia na wawakilishi wenu ambao mtawaambia wa ngazi ya ubunge na udiwani, ili waendelee kuleta serikalini au kupitia chama chao na kuweza kuwafanyia kazi. Katika kipindi cha miaka 5 tumejenga zahanati 1498 na tunaendelea na ujenzi wa zahanati. Wilaya hii tulishaleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa zahanati au kuimarisha zahanati. Tulileta milioni 324.5 laki na laki tano kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Taarifa nilizonazo na taarifa zetu kule wizarani ni kwamba pia hata Irugwa nako kama sio kuimarisha basi ilijengwa. Lakini kata hii ni kubwa, ina mji kule, ina mji huko, hapa katikati na huku pia kuna mji nimeona nilipokuwa naingia. Panahitaji kuwa na zahanati zaidi ili wananchi wapate huduma ya kwanza kwenye eneo lao huko huko bila kutembea umbali mrefu kwa kukodi pikipiki au baskeli. Na hii ndio kazi ambayo nataka niwaahidi Mheshimiwa Mkude ataifanya mara tu anapoingia. Lakini pia hapa Irugwa hii ni kata na imekaa inajitegemea. Kata hii mgonjwa mwenye ugonjwa zaidi ya tiba za zahanati panahitaji kituo cha afya. Kuwa na kituo cha afya nje ya kisiwa hiki ni gharama kubwa na ni hatari kupoteza hata maisha ya watu. Nimeona hili eneo, nataka niwaahidi, safari yangu ya kuja hapa ni kuja kuleta kituo cha afya. Na Mheshimiwa Mkude,
Hata wakiungana
vituo vya afya tunavijenga nchi nzima. Katika kipindi cha miaka 5 tumejenga vituo vya afya 498, na mgao wa wilaya hii tulileta bilioni 1 na milioni 400, walijenga vituo vitatu. Bwisa ambapo nilikuwa juzi, lakini pia Kunguli pamoja na Muriti. Sasa msimu ujao Muriti, sio Muriti. Basi mnyoshe nyoshe tu. Mimi ulimi wangu ni wa kibwela mwela huko. Sasa ni hiyo hiyo ndio isema. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkundi analo jukumu kwangu la kuja kuchukua fedha tutakazozitoa tena kati ya vituo vya afya vitakaletwa mkoani Mwanza, wilaya ya Ukerewe, kitajengwa kwanza Irugwa, ili kuwaondolea gharama za kusafiri umbali mrefu kwenda huduma za ziada, kusafiri na mitumbwi au boti kwenda hospitali hiyo. Tulichofanya sasa kwenye visiwa hivi, tunaimarisha hospitali zetu. Hospitali zetu tuna kituo cha afya cha Bwisa. Bwisa imekaa karibu na visiwa vingi huko kama 38. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kituo kile amekipandisha hadhi kuwa kituo cha kuwa hospitali ya wilaya. Kwa hiyo inaongezea majengo pale iwe wilaya, ili mtu akitoka kituo cha afya hapa akienda pale, huduma za ngazi ya wilaya zote zinapatikana Bwisa. Na kile cha Ukerewe, ile hospitali ya wilaya sasa inakuwa inatoa huduma za ngazi ya mkoa. Kule Mwanza Sekou Toure, ile ni hospitali ya rufaa ya mkoa, ya rufaa ya mkoa. Hii inapewa hadhi hiyo ili kumudu kupunguza gharama za Watanzania wenzetu walio kwenye visiwa hivi vyote 38, badala ya kwenda Mwanza, wewe wasindikizaji wa mgonjwa kubeba mafurushi ya vyakula ni gharama kubwa. Badala yake shughuli zote zinaishia wapi? Huku huku. Haya ndio malengo yetu katika kufanya kazi, na yote haya yako kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, sio ahadi mpya. Kwa hiyo haya naeleza haya ili Watanzania na wenzetu mlioko hapa Irugwa muweze kujua.
BMG pamoja daima.